VibrationTV, burudani masikioni pako.
Kasri yetu. Karibuni watangazaji wote wa kilima chetu. So nipende kuwashukuru kwa ujio wenu, maana haikuwa rahisi. Ni kitu ambacho labda kwenu ilikuwa ni surprise, maana aliko ilitolewa jana na leo mmeitikia, kuonesha kwamba nyinyi ni waadilifu na mmeniheshimu au mmeliheshimu ile nililolifanya kwa kiasi. Nimewaita hapa au nia na madhumuni yenyewe kuwepo hapa ni kuja kuitambulisha albamu ya FP Gospel inayoandaliwa hivi soon, ambayo hiyo albamu ya FP Gospel ina nyimbo 7. Kwenye nyimbo hizo 7 kuna featuring 3 na nyimbo za msanii wetu ni 4. Kwa nyimbo 7, wimbo wa kwanza ni Mimi ni Shujaa, ambayo hiyo ni featuring ya msanii wetu Flower Amos na Feti Kibebe. Kuna wimbo wa pili ambao ni Asante, ni wa Flower mwenyewe. Kuna wimbo wa tatu ambao ni Okovu. Wimbo wa Okovu pia ni featuring ya Flower Amos na Paul Bugat. Na kuna wimbo wa Loondo, hapo umeenda kwa lugha ya Kibembe, ambao ni wimbo wa Flower mwenyewe. Pia kuna wimbo mwingine wa Flower ambaye ameimba mwenyewe, unasema kwamba hakuna kama wewe. Pia hiyo ni featuring ya Flower na msanii mwingine Mary. So huyu Mary hajatambulika sana, ila tumefanya naye featuring. Pia kuna wimbo ambao ulienda kwa Sifa, ni wa Flower mwenyewe. Nipende kuwashukuru kwa kuwa mmeitikia wito na mmekuja kuyasikia haya ninayotaka kuwaonesha leo. Kwanza nianze na ufumbuzi. Kundi letu la AFP Gospel ni kundi ambalo ni changa sana. Limeanza tu suni, bado lina miezi 3, lakini limebeba kitu kizito kama hiki hapa. FP Gospel ilianza na wasanii wawili, lakini kuna changamoto, ni madada. Kuna mmoja alibahatika akaona hapana, siwezi kuendelea na kazi ya sanaa, huyo akawa amejitoa, sasa hivi ni mwanandoa. FP Gospel ikabaki na msanii mmoja. Lakini pia tumekuja kukaa chini tukaona sisi kama tunataka kufanya kitu kikubwa na nia na madhumuni ni kutangaza Injili au ni kuinua vipaji vya wasanii wetu, kwa nini tusisajili wasanii wengine? Kwenye hii conference tukaona tuwatambulishe na msanii mwingine mpya wa FP Gospel ambaye tutamsogeza tu hivi karibuni, mtamuona. Na tulitaka tuwajuze kwamba FP Gospel ni kundi ambalo bado liko chini. Support yenu kwetu sisi itakuwa ni muhimu, mtatutoa hapa na kutufanya tuwe kama wengine. Maana naamini kupitia media ndio sisi tunaonekana na tunakuwa kitu kikubwa. So niseme kwa watangazaji wangu, hiki ndio kilinifanya mimi niwaite mahali hapa. Kwa maswali mnaweza mkakaribishwa. Karibuni.
Sawa. Kwenye album hapo tumesikia kuna msanii kama sijakosea anaitwa Follow Bugatti.
Ndio.
Kwa nini kwenye issue nzima ya gospel na Follow Bugatti ni mtu ambaye tumemzoea kwenye nyimbo hizi za kidunia, kwa nini mmemshirikisha moja kwa moja kwenye gospel?
Okay. Nijibu kwa kusema kwamba Injili haiji kwa walokole na Injili haiji kwa wale ambao wameshamjua tayari. Na kama tumefanya na Follow, hiyo ni wimbo ambayo inaenda kwa wokovu. Huo wimbo unabeba tuseme unabeba ujumbe kwa Follow. Yaani wa kutaka kumuhimiza au tunataka tuhubiri kidogo kwake yeye, ndio maana tumeona tumshirikishe. Tulikuwa na idea ya kusema kwamba tutafanya na nani au tumwambie nani, tukaona twende kwake na akatukubalia.
Mko ngapi?
Kwenye hii gospel kuna wasanii wawili na watu ambao wako nyuma yao, tukisema washauri, masapota wa hapa, maana gospel kambini hazichukuliwi, yani hazibebwi na mtu wa hapa. Masapota wa hapa na pia kuna director, ndio imekamilika kuwa kundi ya watu 6.
Nimesikia sana jina la Flower. Flower ndo nani?
Flower ni msanii huyo hapa ambaye ndo tumemwachia kazi ya uimbaji, maana si wengine studio hatupajui.
Unaweza ukatuachia Flower tueleze kiundani?
Hakuna shida.
Flower, unaweza kutuambia wewe ni nani? Sababu jina lako limevuma sana hapo, amelitaja sana.
Mimi kwa majina ndo kama hivyo, mimi naitwa Flower Amos, mwimbaji wa gospel au kwa.
Vibration TV, burudani masikioni pako.